Kundi la M23 limeushangaza ulimwengu wakati huu kundi hilo limevamia hospitali na kuwateka wagonjwa. Kundi hilo la M23 ambalo linadaiwa kuungwa mkono na Rwanda limefanya mashambulizi mashariki mwa DR Congo na kuwateka nyara takribani wagonjwa na waliojeruhiwa 130 kutoka katika hospitali mbili za mji wa Goma wiki iliyopita. Hii ni taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu. Wapiganaji hao wa M23 walivamia hospitali ya CBCA Ndosho na hospitali ya Heal Africa usiku wa Februari 28 na kuchukua wagonjwa 116 na wengine 15, amesema msemaji wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani. Watu hao waliotekwa nyara wanashukiwa kuwa ni wanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanamgambo wanaoungwa mkono serikali wanaojulikana kwa jina la Wazalendo. Inasikitisha sana kwamba M23 inawanyakua wagonjwa katika vitanda vya hospitali kupitia uvamizi ulioratibiwa na kuwaweka katika maeneo yasiyojulikana, amesema Shamdasani akitaka waachiliwe mara moja. Wasemaji wa M23 Willy Ngoma na Lawrence Kanyuka Kingston hawakujibu maswali ya shirika la habari la Reuters kuhusu tukio hilo. Waasi wa M23 wanaoongozwa na Watusi waliingia katika mji wa Goma mwishoni mwa Januari na tangu wakati huo wamepiga hatua kubwa kuelekea mashariki mwa Kongo, wakiteka maeneo na kushikilia maeneo yenye madini ya thamani. Takribani watu 7,000 hadi sasa wanadaiwa kuuawa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu Januari na karibu watu nusu milioni wameachwa bila makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi kuharibiwa katika mapigano hayo, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na serikali. Hata hivyo, katika nyakati ambazo zimekuwa ni mbaya kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni katika wakati huu ambapo kundi hilo la M23 bado limekuwa ni gumzo kubwa katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inadaiwa kwamba wakati huu hata Uganda imeamua kuingiza wanajeshi wake kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya makundi ya kigaidi, na hii ni taarifa ambayo iliwahi kutolewa na serikali ya Uganda kusema kwamba mpango wao ni kuona wanahitaji kuhakikisha wanaingiza wanajeshi kwa wingi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili tu ya kuhakikisha wanapambana na makundi hayo ya wapiganaji katika eneo hilo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la pili la wanajeshi kutoka nchini Uganda linadaiwa kwamba limeingia ndani ya taifa hilo kwa ajili ya kufanya mapambano zaidi dhidi ya kundi hilo la M23. Siku ya Jumapili, Uganda ilithibitisha kuwapeleka wanajeshi wake katika eneo jingine la kaskazini mashariki mwa jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na makundi yanayomiliki silaha. Inadaiwa pia kuwa ni pamoja na kundi hilo la M23. Msemaji wa masuala ya ulinzi katika jeshi la Uganda amesema askari wake wameingia katika mji wa Mahagi na tayari wameshachukua udhibiti wa eneo hilo na wameshawaondoa wapiganaji kadhaa. Hatua ya jeshi la Uganda ni kufuatia ombi la jeshi la Kongo baada ya kuwepo kwa madai ya mauaji ya raia takribani 51 yaliyofanywa na kundi la wapiganaji la Codeco. Ikumbukwe kwamba Uganda ina maelfu ya wanajeshi katika jimbo la Ituri chini ya makubaliano na serikali ya Kongo. Wachambuzi wa mambo wanahofia kuwa kuongezeka kwa uwepo wa vikosi vya Uganda na Rwanda mashariki mwa DRC inaweza kusababisha kujirudia kwa kile kinachoitwa vita vya pili vya Kongo vilivyodumu kutoka mwaka 1998 hadi 2003 na kuhusisha mamilioni ya vifo na majanga mengine ikiwa ni pamoja na njaa na maradhi. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.